Of the Town au story kubwa mjini ni kuhusiana na Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka. Anatajwa kwenda upande wa pili. Pressure kwenu nyinyi mashabiki wa Simba ikoje kama wewe?
Yaani ukisema Clatous Chota Chama moyo unadunda nje ya shati. Unajua ni aina ya mchezaji ambaye licha ya ubora na kiwango alichonacho ni kipenzi cha wanasimba. Yaani Yanga kama watamchukua ule mchezaji wanaipokonya silaha na furaha ya wanasimba. Tukubali tukatae. Simba mpaka this time sidhani kama wana backup ya Chama.
Ah bwana.
Wangekuwa na backup yake wangekuwa washamwachia mapema mno.
Kwani bado hajaachiwa?
Asa Chama bado, Chama ngoma ngumu. Alafu kitu kinachonishangaza kwa nini tunafika naye hadi huku mchezaji muhimu kama yule. Chama ukimkamata asaini awe anasaini miaka 5, 6, 7.
Lakini nyie si mnasema yule sijui duka la nini yule.
Sasa kama ni duka, kwa nini tunahangaika naye? Chama sio duka. Zile ni propaganda za kujitetea baada ya kufungwa. Unajua Simba tukishafungwa huwa tunatafuta mtu wa kumtupia lawama. Na hicho kitu kimemkasirisha sana Clatous Chota Chama. Na katika moyo wake hakitobaki na hakitoondoka. Kwa hiyo kumtoa Chama au kumwacha pale, mimi naona kumtoa ina faida zaidi. Kwa sababu hata akibaki tayari imani kwa mashabiki ashaipoteza. Chama angemwacha tu akaenda zake, akaenda kuwapa furaha wananchi.
Bora najiuliza mmemwondoa Saido Ntibazonkiza ambaye ana magoli 10, lakini kuna wachezaji ambao wana goli moja wamesalia kikosini ndani ya Simba. Kuna uwezekano kuwa na Simba bora kama mnaondoa magoli 10 kikosini?
Simba bora, nadhani viongozi wenyewe wanaliona hili swala na wamehitaji waandae Simba nyingine. Kwa Simba bora itakuwepo, lakini baada ya misimu 4, baada ya misimu 5. Yaani haya ni maandalizi ya misimu 3 4. Haya maandalizi wameanza sasa hivi.
Sio msimu ujao.
We, msimu ujao haiwezekani. Huwezi kubomoa kikosi ukatoa nani top players kama wale, umemtoa Inonga. Utafute beki ambaye atakayeingia kwenye mfumo. Umemtoa Saido mfungaji bora misimu miwili. Tangu amekuja Simba yule jamaa top scorer wa Simba. Mwaka jana Golden Boot, mwaka huu top scorer. Huwezi kusema kwamba naenda kuandaa timu ya ushindani, haiwezekani.
Sasa kama umetoa wachezaji wenye ushindani, kaja Lameck Lawi nafasi ya Inonga.
Lameck Lawi sio mchezaji mbaya, lakini sio klasi ya kuitegemea pale Simba. Wachezaji wengi wazao wanapojaga pale kwetu waga wanabuma. Tumeshuhudia wengi wanabuma. Simba tunaongoza kusajili wachezaji wenye vipaji na tunaongoza kutoa wachezaji waliofeli tuliowasajili. Yaani Simba tuna thank you nyingi kuliko welcome. Kwa msimu tunaacha wachezaji 10, 12 kila msimu.
Hii taarifa ya Dube kwenda Yanga vipi na kushua?
Njema sana, safi, kwa sababu Yanga wamelamba Dume. Dube ni aina striker ambaye anaenjoy kuifunga Simba. Yaani yeye furaha yake akiifunga Simba. Kwa Yanga washapata mtu ambaye anatuadhibu direct. Yaani mtu ambaye anafurahi kutufunga. Na Yanga furaha yao ni kutufunga. Na wana program ya goli 10 msimu ujao.
Wewe unaziona?
Kwa lazima kwa sababu timu yetu this time haieleweki. Hatujajua mpaka sasa hivi nani amesajiliwa, nani amebaki. Tunaambiwa thank you zipo na umebaki mwezi mmoja tu. Huo mwezi mmoja tuandae timu, tutengeneze combination ya timu, tuandae benchi la ufundi, tuandae na makocha. Haiwezekani kwa mwezi mmoja. Kwa mimi naamini msimu ujao bado mambo yatakuwa ni yale kama ya misimu mitatu iliyopita. Na mimi nitumie tu fursa ya vipaza hivi vichache nilivyo navyo kuwaasa wana Simba tuwe wavumilivu, kwa sababu msimu ujao kuna mengi mabalaa yatatukuta. Ukiangalia Singida Big Stars, sio Black Stars, wale wana makocha bora sasa hivi. Wana Patrick Aussems ambaye amepita Simba na wana usajili bora wameufanya. Kwa hiyo mimi nadhani msimu ujao huu utakuwa upinzani mwingine. Kuna Azam, kuna Young Africans, kuna Coast wanaendelea na usajili wa kimya kimya. Kwa hiyo mimi nadhani msimu ujao tusipojiangalia tutashika nafasi ya 5 au ya 6.
Simba inaendelea na kocha Mgunda, uongo kweli?
Uongo.
Ah bana.
Simba haina kocha, kocha Mo sasa hivi. Na Mo anachukua maoni Instagram ya usajili. Ripoti ya usajili anaichukua Instagram. Sasa hujaona posti? Yaani this time Simba ripoti ya usajili tunaichukua Instagram, sio kwa makocha, kwa sababu makocha hatuna. Simba haina kocha.
Kwani mmemaliza msimu na nani?
Mgunda
Na si ndio ametoa ripoti ya mwisho?
hatumwamini.
Ah, wenyewe muamini Mgunda.
Mgunda hatumwamini kwa sababu wachezaji walikuwa wanatumia Mgunda ndio hao tulioacha. Mgunda alikuwa anamtumia Saido, lakini Saido ameachwa. Mgunda alikuwa anamtumia Kennedy kaachwa. Mgunda alikuwa anamtumia Inonga kaachwa. Kwa hiyo mimi nadhani huu ni wakati sahihi wa kuendelea kumwachia tu Mo afanye yake. Yes, tumeamua kumwamini tajiri, tuendelee kumwamini.
Hiyo tarehe 1 mwezi wa 7 ambayo Young Africans wanaisemea. Vipi mnaisubiri kwa hamu?
Sio nzuri sana kwa upande wetu kwa sababu kama tarehe 1 wakimtangaza Chama inakuwaje?
Sherehe.
Kwao, lakini kwetu ni maumivu. Chama ndani ya misimu 4 hakuna mchezaji ambaye anaweza kukaa nafasi ya Chama akae benchi. Hakuna.
Kila aliyekuja kocha kumweka benchi, tulikuwa tunaambiwa kocha aingie kwenye mfumo wa Chama, sio Chama aingie kwenye mfumo wa kocha. Sasa mchezaji muhimu kama huyo ukimwacha, timu lazima isheki. Kwa kama tunahitaji makombe ya msimu ujao, sawa Yanga wanamtaka, lakini Mo Dewji akimwambia atakupa mshahara milioni 500, Chama anabaki. Milioni 500 kwa mwezi, Yanga haendi Chama.
Msemaji anasema kuna striker linakuja, yani ikipigwa mpira tu hata aliruki linainama tu wenye pap goal.
Ahmed Ally amegundua kile anachofanya ndo wanasimba wanahitaji. Wanasimba wanahitaji comedian, wanasimba wanahitaji kufarijiwa kuliko ukweli. Kwa hiyo anachofanya atimiza majukumu yake, atawachekesha, atawafurahisha kwenye nyakati ngumu tulizonazo, ili mradi siku ziende. Bila kufanya hivyo Simba inapasuka. Yaani msemaji amegeuka vituko, unajua. Amepata hadi mtu wa kumuiga comedian, anachekesha. Yaani ukimoja Ahmed Ally usipocheka, wewe una stress zako binafsi na una chuki naye. Kwa hiyo msemaji amegeuka mchekeshaji. Yaani inahuzunisha msemaji wa Simba kugeuka comedian. Angalia Simba ilivyokuwa vituko this season. Yaani msemaji ametoka kwenye kazi yake, amekuja kwenye uchekeshaji. Tafsiri yake ni nini? Simba imefeli.
Msimu yote mitano ambayo amechezea Simba alikuwa amebeba Simba mabegani mwake, na kila mtu alikuwa ameshuhudia kuibeba Simba kwenda klabu bingwa makundi, kwenda klabu bingwa robo finali na mengineyo. Kipindi cha back to back miaka minne yote mfululizo kuwa Simba ni champions, Chama alikuwa ndani yake. Lazima tumheshimu, na pia vile vile kama kweli kiwa hivyo basi tumtakie maisha mema huko anakokwenda.
Watu wanafikiria wanasema Young Africans ukiangalia Dube, Chama, Pacome, Azizki, mbona kama wanasema goli 10 wanazozitaka wanakwenda kuzifikisha. Nyinyi mnaonaje?
Huo ni upinzani tu, lakini mimi naamini kabisa hakuna klabu yoyote inayoingia uwanjani na kupanga leo tunaenda kumfunga mtu goli 10. Huwa mtu tu anaingia kwenye mfumo ndo anapigwa hizo goli. Lakini sidhani hakuna kocha duniani ambaye anapanga leo Simba na Mtibwa, twende Mtibwa tukamfunge goli 3, tukamfunge Mtibwa goli 5, tukamfunge Mtibwa goli 6. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Ila unapoingia na mpinzani yoyote kwenye mechi, ina maana kila game inakuwa ina approach yake. Ina maana timu pinzani itakapoingia kwenye mfumo wa timu pinzani basi inapigwa idadi kubwa goli. Mimi naamini hicho.
Samu ukiangalia niliona video moja mtandaoni ya Kisugu anasema mchango wa Chama ulikuwa mdogo sana kwa Simba Sport Club msimu uliokwisha.
Mimi ndo maana sipendagi ushabiki wa maandazi kama huo. Usipende mchezaji kuondoka kwenye timu yako ukawa kama vile sizihitaji mbichi hizi. Hayo ni maneno ya sio ya kimpira. Mimi naamini Kisugu kama kweli hiyo klipu imeonekana, basi mimi naamini kabisa kwamba ana mapenzi ambayo sio ya kimpira. Kama kweli ni mtu ambaye wa mpira haipendi timu, sababu mimi Kisugu namwambia kila siku, brother, wewe unaifia Simba sio kwa mapenzi, kwa sababu kama unaifia Simba kwa mapenzi yale ya mpira, lazima ukiri kwamba Clatous Chota Chama ni mchezaji kwa klabu yoyote inamhitaji Chama, si ndivyo? Unapomdhihaki kipindi ametoka Simba inaonekana kama wewe sio mtu wa mpira. Tukiri hilo kwamba Chama ni mchezaji mzuri, na hata leo kama atabaki Simba ataenda kuwa tu mchezaji bora kwa kikosi cha Simba kama sasa hivi tunavyojua. Bila Chama Simba ilikuwa haiendi. Sijajua tu kwenye msimu huu endapo atasajili nani zaidi ya Chama, tutaona kama kweli Chama ataondoka. Lakini blazangu Kisugu kwa hapo ameteleza. Mimi naamini tu ana mapenzi na Simba kuliko kupenda mpira kwanza.
Watu wanasema ukiangalia mechi nyingi ambazo mmeshinda za mwisho mwisho hizi, mechi dhidi ya Azamfc Chama hakuwemo, lakini mechi dhidi ya watani Young Africans mliokula goli 5 goli 2 Chama alikuwemo na hakuna impact ambayo anasema alionyesha, ndio maana labda anachelea kusema hivyo.
Ina maana kwamba Chama kukosekana kwenye mechi za mwisho wakati ligi inakwenda kwisha, tayari Simba ilishakata tamaa. Tulishajua si position yetu ni ipi, si ndivyo? Kwa hiyo ina maana kwamba wachezaji wengine wakawa wako chini ya kiwango, saikolojia wachezaji wengi wa Simba ilishaondoka, si ndivyo? Na wachezaji wengi wakaona kabisa Simba tunacheza, tunajipambania sisi wenyewe, hatuna msaada. Kwa hiyo baadhi ya viongozi walikuwa hawaleti wachezaji ambao ni sahihi. Mwisho wa siku lazima tukubali Chama ni top top kwa Simba. Kwa hiyo tuangalie msimu unaoanza. Je, viongozi wataenda kurekebisha yale makosa ya kwamba Chama alikuwa ni kila kitu ndani ya Simba na klabu huwa haitakiwi kufanya kitu kama hicho. Inatakiwa mchezaji awe yuko wako level moja. Mfano mzuri mimi napenda kuiongelea sana Young Africans kwa sababu alikosekana Aucho, alikosekana mtu kama Pacome, si ndivyo? Lakini alikosekana kama fullback mzuri yao yao, lakini timu ikaenda kuperform vizuri tena kwa giant kubwa, giant mkubwa sana katika bara la Afrika, namzungumzia Mamelodi. Kwa hiyo mwisho wa siku klabu kubwa inahitajika kuwa na wachezaji ambao quality zao zote zinalingana ili kwenda kuamua mechi ya aina yoyote ambayo wanakutana nayo mbele. Hicho kitu mimi ndio maana nasema kwamba Chama Hata kama atakapoondoka, mimi nitamshukuru kwa kile alichokifanya Simba. Siwezi kumudhihaki, nitaendelea kumheshimu kwa sababu amembeba Simba zaidi ya miaka 5 mfululizo. Na kila mtu mdau wa mpira, mpenzi wa mpira amefahamu hicho kitu. Sio kitu cha kujificha. Mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa wazi. Kila mtu anafahamu kwamba Chama alikuwa nani ndani ya klabu ya Simba Sports Club. Lazima mimi kama mimi Simba, mimi Sam Simba namrespect sana Chama Clatous.
Ukiangalia pengo la Inonga, ameingia Lameck Lawi, anaweza kuziba pengo la Enoki Inonga?
Kwa haraka haraka mimi naamini Lameck Lawi sio placement ya Enoki Inonga. Bado kuna beki anakuja. Mimi naamini Lawi amekuja baada ya Kennedy Juma kuondoka, ile ni placement yake, lakini mimi naamini Simba kwa kile ambacho tumeaminishwa, yasiyo maneno matupu, mimi naamini tutakwenda kufanya vizuri msimu unaokuja, ila sio kuchukua kombe.
Kwamba
Viongozi kama wakienda kurekebisha kile tulichokikosea msimu huu ambao umeisha, tutakwenda kufanya vizuri, lakini sio kuchukua ubingwa.
Kwa nini sio kuchukua ubingwa?
Naam, hatutakwenda kuchukua ubingwa kwa sababu tumekwenda kukipangua kikosi chetu kwa wachezaji wengi mno ambao hiyo inakwenda kutuathiri, tofauti na wapinzani ambao Dar es Salaam Young Africans mpaka sasa hivi asilimia kubwa bado hatujajua thank you, lakini mimi naamini watakuwa sio idadi kubwa sana wachezaji ambao watapewa thank you, tofauti na Simba Sports Club, kwa sababu mpaka sasa hivi tumeshatoa thank you kwa wachezaji 6 na bado hizo thank you zinaendelea. Ina maana kwa asilimia inaweza ikafika hata wachezaji 10. Kwa unapokwenda kutoa wachezaji tena first 11 wako 10, ina maana unaenda kugharimu kuja kutengeneza chemistry nzuri ya kikosi kipya. Kwa hiyo huo muda wakati unatengeneza timu, kuna mpinzani wako ambaye ana wachezaji watatu tu ndani ya kikosi ambayo yeye anakwenda kushindana na wewe. Kwa hiyo yeye ana advantage kubwa sana kufanya vizuri kwa msimu unaokuja. Mimi naamini hivyo. Bado sisi tuendelee kustruggle, labda tuweke malengo 25, 24, 25. Mimi naamini hivyo.
Thank you gani ambayo imekuumiza ndani ya Simba mpaka hivi sasa?
Of course thank you zipo nyingi, kwa sababu kama Saido Ntibazonkiza mimi naamini alikuwa bado ana msaada mkubwa sana kwa Simba Sports Club. Kwa sababu gani? Mimi naamini mchezo wa mpira wa miguu huwa kitu kinaitwa namba ndio kinabeba kila kitu. Saido Ntibazonkiza msimu uliopita alikuwa ni mchezaji, alikuwa ni mfungaji bora ambaye alikwenda kufungana na Fiston Mayele. Mwaka huu ana goli 10 kwa upande wa Simba, kwa Simba. Kwa mimi naamini kabisa Simba wamemwacha mtu ambaye ni namba ya kwanza kabisa katika wachezaji. Sijajua ni kwa nini viongozi, siwezi kuongelea kauli za viongozi, kuangalia undani wa mchezaji, lakini kwa jinsi wachezaji wa sisi mashabiki ambao tupo nje tunaamini kabisa Saido alikuwa bado anastahili kuendelea Simba Sports Club. Naam.
Sio kama ni sehemu ya kuleta wachezaji wengine wenye ubora zaidi na wazuri zaidi ya Saido.
Unajua unaweza ukafanya mabadiliko ya kikosi, ukaja ukamuona yule uliomtoa na uliokuwa naye ni afadhali ambaye alikuwepo. Hicho ndio kitu ambacho tunakihofia, kwa sababu usajili asilimia kubwa sana ni kamari. Kuna wachezaji wengi wamesajiliwa Simba wameshindwa kukliki. Tumewacha wachezaji ambao walikwisha kliki mpaka leo. Kuna baadhi ya mashabiki ukiwauliza wanakuambia Jean Baleke kwa nini aondoke, Moses Phiri kwa nini aondoke. Hicho ndio kitu kikubwa ambacho mimi hadi naongelea kwamba Saido.